Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein Chauya, na miongoni mwa yale tutakayoyazungumza siku ya leo ni pamoja na kuitazama nchi ya Urusi, miongoni mwa nchi katika bara la Ulaya iliyokataza kabisa masuala ya ndoa za jinsia moja. Lakini nini kimepelekea Urusi kuachana na masuala ya ndoa za jinsia moja ama mapenzi ya jinsia moja? Ambatana nami ni kujuze kwa undani historia ya nchi hiyo mpaka kufikia wakati huu. Wakati nchi mbalimbali huko barani Ulaya zikishadadia masuala ya mapenzi ya jinsia moja, Urusi inapinga jambo hili. Urusi kihistoria imekuwa miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikipinga jambo hili, na hata wakati wa enzi za Usovieti, Urusi imekuwa ikijidhatiti mno juu ya imani na masuala mbalimbali ya kiitikadi katika nchi hiyo. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba huenda wakati wa Usovieti Urusi imekuwa imara zaidi kuliko wakati huu, na ni kutokana na ukweli kwamba wakati huo nchi ilikuwa ni kubwa zaidi kutokana na kuwa na majimbo mengi ambayo mnamo mwaka 1991 umoja huo ulivunjika. Mabadiliko kadhaa ya kisheria yalifanywa baada ya kuvunjika kwa umoja wa Usovieti na nchini Urusi, ambapo yaliimarisha haki za LGBTQ. Hata hivyo, wakati huu ambapo umoja huo wa Usovieti ulipovunjika ni wakati ambapo mataifa ya magharibi ambayo yalikuwa yakikinzana na kutengeneza vibaraka waliovunja muungano wa Usovieti walitia madoa katika nchi ya Urusi. Nchi hiyo ikaingiza baadhi ya tabia kupitia sheria mbalimbali zilizosainiwa. Lakini pia ingawa mabadiliko hayo yalikuwa na matokeo chanya katika miaka 1990, urithi wao kwa kiasi kikubwa ulifutwa wakati wa uongozi wa Bwana Vladimir Putin. Kuanguka kwa umoja wa Usovieti kulifuatana na uhuru wa jamii, ikiwa ni pamoja na kuhalalisha ushoga mwaka 1993. Miaka michache baadaye, sheria ya jinai ya Kirusi ilifanya mahusiano ya jinsia tofauti na ya jinsia moja kuwa sawa katika suala la umri wa ridhaa na adhabu kwa uhalifu. Hapo awali kulikuwa na tofauti ya wazi na unyanyasaji wa kijinsia wa ushoga ulipata adhabu kali zaidi. Mnamo mwaka 2008, Urusi pia ilibadilisha marufuku yake ya mashoga kuchangia damu. Walikuwa hawaruhusiwi kabisa hata kuwachangia watu damu. Kuhusu haki za watu waliobadili jinsia moja, iliwezekana kubadilisha jinsia ya kisheria kwenye hati za utambulisho kutoka mwaka 1997. Lakini mwaka 2018 mchakato huu umerahisishwa kwa kiasi kikubwa kuruhusu mabadiliko ya jinsia ya kisheria kulingana na cheti cha matibabu bila kuhitaji upasuaji au tiba za uagizwaji wa homoni. Haya ni miongoni mwa mabadiliko machache ya kisheria ambayo yalifanyika nchini Urusi kuhusu jumuiya ya LGBTQ. Tangu wakati huo, hata hivyo, hakuja kuwa na maboresho zaidi kuhusu haki za LGBTQ nchini Urusi. Hakuna ulinzi wa kisheria dhidi ya ubaguzi kulingana na mwelekeo wa kijinsia na utambulisho wa kijinsia. Zaidi ya hayo, tangu mwaka 2020 vyama vya watu wa jinsia moja vikawa vinapigwa marufuku kabisa na katiba ya Urusi. Sio habari kwa mtu yeyote kwa wakati huu kwamba Urusi imekuwa mtangazaji maarufu wa maadili ya jadi na mkanushaji wa kanuni za hizo za jinsia moja ama za watu wa LGBTQ. Kwa hakika swali sasa ni iwapo haki hizi zinaweza kumomonyoka zaidi. Zamu ya kihafidhina ya Urusi mnamo Desemba mwaka 2022, sheria mpya dhidi ya LGBTQ ilitiwa saini na Rais Vladimir Putin, akipinga kabisa na kutoa marufuku propaganda ya mahusiano ya kingono yasiyo ya kitamaduni kwa vikundi vyote vya umri. Kulingana na wabunge wa Urusi, wameonyesha matokeo chanya na hata yasiyoegemea upande wowote wa mahusiano ya watu wa jinsia moja kwenye vyombo vya habari, matangazo, vitabu, filamu na vyanzo vingine yanaweza kuchukuliwa kuwa propaganda katika muktadha huu na inapaswa kukatazwa. Kwa maana hiyo, filamu, vitabu na chochote ambacho kitaandika kuhusu mapenzi ya jinsia moja, ni kwamba mtu yeyote anayepatikana na hatia ya namna hiyo, sheria inaweza kutozwa kwa faini ya hadi rabo 400,000 sawa na euro 5,050 na faini ya juu zaidi kwa mashirika na waandishi wa habari.
Lakini sheria hiyo mpya inapanua sheria iliyopitishwa mwaka 2013 ambayo ilikataza propaganda kama hizo kusambazwa miongoni mwa watoto. Sheria hii ya kupinga LGBTQ ni matokeo ya zamu ya kihafidhina ya Urusi katika karne ya 21. Katika muongo mmoja uliopita, serikali ya Urusi ikaanzisha kukuza kwa nguvu uhafidhina ambayo imejengwa juu ya kanuni. Hata hivyo, hebu tutazame sasa ni kwa nini Urusi imekataza kabisa mapenzi ya jinsia moja. Jambo la kwanza ni uwepo wa Rais Vladimir Putin ambaye kwa nguvu zake, kwa ushawishi wake ameweza kusaidia juu ya watu kuona nini maana ya kutokukubaliana na masuala mazima ya mapenzi ya jinsia moja. Yeye kutokana na maadili aliyokuwa nayo katika nchi ya Urusi, alivyowaona mababu zake, alivyosoma historia ya watu wa kale wakina Vladimir Lenin na watu wengine kabla yake, swala hili katika Urusi lilikuwa ni haramu na hivyo kukatazwa moja kwa moja. Hivyo akatumia mamlaka ya kiraisi aliyokuwa nayo na hivyo kulishawishi bunge kutunga sheria hiyo na yeye akaisaini moja kwa moja. Lakini jambo la pili ambalo limesababisha Urusi kukataza masuala ya ndoa za jinsia moja ni pamoja na masilahi ya kiserikali pamoja na heshima kwa mamlaka. Serikali nchini Urusi miaka nenda rudi, hata enzi za Usovieti, ilikuwa na ajenda za kukataza mapenzi ya jinsia moja, na hivyo ili maslahi ya serikali yaweze kulindwa, lakini pia mamlaka ziweze kupata heshima katika ukanda wa Ulaya, ni wazi walipaswa kukataza mapenzi haya ya jinsia moja. Lakini jambo jingine, kwa nini serikali hiyo ya Urusi ilikataza mapenzi ya jinsia moja, ni pamoja na kuwa na mfumo wa mamlaka unaofuata ujamaa. Mfumo wa ujamaa katika nchi ya Urusi ni miongoni mwa mifumo ambayo inakataza mapenzi ya jinsia moja, lakini ni miongoni mwa mfumo ambao unaenda tofauti na dira na mienendo ya watu wa upande wa magharibi. Mfumo huu wa kimaisha wa nchi ya Urusi, hasa wa kikomunisti, tangu enzi za Usovieti ulikuwa ukikataza, na hivyo ili kuipa heshima mamlaka na kuipa heshima serikali, lazima mfumo huo uweze kufanya kazi na kufuata miiko na maadili katika nchi hiyo ambayo yaliwekwa tangu enzi na enzi. Sababu ya tatu ni sababu za kidini kama nguvu ya kiroho. Katika nchi ya Urusi, Orthodox ni miongoni mwa dini ambayo ina watu wengi zaidi, lakini pia zipo dini nyingine kama vile Uislamu na Ukatoliki kwa kiasi kidogo, lakini dini zote hizo zinakataza masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Na hivyo jinsi watu wa kidini wanavyojitahidi katika misikiti, makanisa na maeneo ya ibada yote kuwapa elimu watu kuhusu mapenzi ya jinsia moja, ndivyo jamii ya Kirusi ilivyozidi kukataa mapenzi haya ya jinsia moja. Lakini jambo jingine ni masuala ya uzalendo kama msingi wa maadili. Watu wa Urusi sasa wamekuwa wazalendo. Ilifikia hatua watu wa magharibi wanapoingia nchini Urusi, pale wanapoanzisha masuala ya mapenzi ya jinsia moja, raia wa kawaida katika jamii walikuwa wa kwanza kukataza aina ya maadili hayo, na hii ilisaidia pia Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kupata nguvu juu ya kukataza aina hii ya mahusiano. Hata hivyo pia vyombo vya habari vya Urusi kwa kiasi kikubwa vinatajwa kusaidia juu ya kukataza mambo haya, kwani vimekuwa vikishirikiana na serikali katika simulizi mbalimbali za watu wa magharibi na hata kusoma vitabu mbalimbali juu ya masuala ya Sodoma na Gomora, na hii ikawasaidia watu wa Urusi kuelewa kwamba watu wa magharibi ndio waharibifu wa mila na desturi za Urusi. Hata hivyo, katika miongoni mwa hotuba za Bwana Putin aliwahi kusema kwamba inakuwaje mwanaume kumwingilia mwanaume mwenzake ama inakuwaje mwanamke kumwingilia mwanamke mwenzake? Mungu amewaumba mwanamke na mwanaume ili waweze kuzaa. Je, itawezekanaje mwanaume kwa mwanaume kuzaa au mwanamke kwa mwanamke kuzaa? Na hii ni miongoni mwa vile Rais Vladimir Putin alivyokuwa akiwashawishi watu wa Urusi kuachana na masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Lakini sasa nini mtazamo wa watu wa magharibi na kwa nini walikuwa wanaelekea huko nchini Urusi kwa ajili ya kusambaza Falsafa zao za mapenzi ya jinsia moja. Kiukweli ifahamike kwamba baada ya kuvunjikwa kwa Usovieti, watu wa Magharibi walitaka kueneza mila zao kila mahali, Afrika, Asia na maeneo yote ya ulimwengu. Lakini katika nchi ambazo zilikataa mila za watu wa Magharibi ni pamoja na Urusi, na hata baadhi ya nchi katika zile zilizokuwa katika umoja wa Usovieti zenyewe pia zikajitenga na mila na desturi za watu wa Magharibi, ingawa kwa namna moja ama nyingine zinashiriki katika baadhi ya mambo ambayo yanaendeshwa katika nchi za Magharibi. Lakini wakati huu baadhi ya nchi kama vile Belarus nazo zinaunga mkono kile kinachofanywa na Urusi kukataza mapenzi ya jinsia moja. Lakini pia hata katika nchi nyingi katika ulimwengu zilizorithi falsafa za kijamaa na kujitegemea, miongoni mwa nchi hizo zimerithi pia baadhi ya sheria ambazo zimetoka nchini Urusi. Na ikumbukwe kwamba Urusi ni miongoni mwa nchi ambazo ndizo waasisi wa masuala ya falsafa za kijamaa na kujitegemea, ambazo pia hata Tanzania ilirithi siasa hizo. Kwa hivyo Tanzania zipo sheria ambazo zinakataza mapenzi ya jinsia moja, kadhalika nchini Uganda, na hata siku za hivi karibuni bunge la nchi ya Uganda limepitisha sheria ya kutounga mkono mapenzi ya jinsia moja. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, bila shaka umeweza kufahamu mengi kwa nini Urusi inapinga moja kwa moja mapenzi ya jinsia moja. Kikubwa inataka kutoendana na mila za watu wa Magharibi pamoja na Marekani, lakini kwa kutazama misingi ya dini pamoja na maadili ya nchi hiyo ambayo yalirithiwa tangu enzi na enzi hata kabla ya Usovieti, lakini pia jinsi raia walivyoonyesha uzalendo kukataa mapenzi ya jinsia moja. Mimi ni Adamu Hussein Chauya na hii ni The Hill TV Tanzania kupitia katika kipindi cha Ulimwengu wa Siasa. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.